Vita 13 malangoni mwako. Vita 13. Na wale tulianza pamoja, nalikuambia kusinga kwako na uwezekano wa kumaliza kufundisha vita zote 13, lakini kwa neema ya Mungu vita 6 katikati ya vita hizi 13 mpaka 7 zipo kwenye jarida au magazine iliyotoka Desemba mwaka huu. Jitahidi kama hujaipata uipate ili ukamilishe fundisho. Kwa sababu mimi nafundisha zile vita ambazo kule ndani nafasi singetosha kuziweka. Asante praise, Mungu abariki. Vita 13 malangoni mwako. Nikakwambia neno la Mungu linasema utabarikiwa uingiapo na utabarikiwa utokapo. Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 6. Utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa utokapo. Lakini nikakwambia ni mahali pamoja tu panapo tafsiri kuingia na kutoka, na mahali hapa ni mlangoni. Biblia inaposema kwa habari ya kuingia na kutoka, nikataka uelewe Biblia inazungumzia mlango. Sasa hivi upo ndani ya kanisa, umepita mlangoni, umeingia ndani ya kanisa, na masaa machache utapita mlangoni, utatoka kwenda nje ya kanisa. Hivyo tendo la kuingia na kutoka lipo mlangoni. Hivyo Biblia inaposema utabarikiwa uingiapo na utabarikiwa utokapo, nikataka uelewe Biblia inazungumzia malango. Ndio nikakwambia kuna vita 13. Sasa lazima usipigane kwenye hiyo milango yako, hiyo milango ambayo lazima uitumie kuingia ili uone kibarikiwa, hiyo milango ambayo lazima uitumie kutoka ili uone kibarikiwa. Usipopigana vita 13, tendo la kuingia na kutoka haliwi rahisi namna hiyo. Na maadamu hakuna kuingia wala kutoka, maana yake hakuna kubarikiwa. Ikiwa unanisikiliza sema haleluya. Ndipo nikaanza kukuonyesha vita ambavyo wakati wote unapoombea malango yako zipigane hizi vita ili uone kubarikiwa. Vita ya kwanza nilikwambia ni vita na aliyekaa malangoni mwako. Vita na aliyekaa kwenye milango yako anayekuotea. Vita na yoyote anayekuotea kwenye malango yako ili ashughulike na hiyo baraka. Na nikakwambia umewahi kumwona mtu ambaye amemwamini Mungu kabisa, labda kwa habari ya pesa fulani, na huyu kijana Mungu alipofungua mlango na akampa kuingia mtaji wa shilingi milioni 100, utaona ghafla tabia ya kijana inayumba. Anaanza kuwa mwasherati, anaanza kuwa mzinifu na wamama wa watu, anaanza kujiingiza kwenye pombe. Alafu utaona baada ya miezi michache ile baraka ya pesa imefutika yote. Maana yake roho ya uzinifu, roho ya uasherati, alipoingia tu baraka imeshughulika na yeye, ilimuotea malangoni. Kama unanielewa sema haleluya. Anapoingia tu imfuruki. Nyi watoto wa Mungu, kama unanielewa punga mkono wako juu. Yaani usikilize, sio rahisi namna hiyo. Manapenda uelewe, ni jambo lingine kubarikiwa, lakini ni jambo lingine kudumisha baraka ulizoingia.
Sasa kwa nini watu wengi anaweza akaonekana amebarikiwa na watu wakakubali hata kushuhudia ya kwamba sasa huyu anainuliwa na Bwana, lakini baada ya miezi michache, baada ya miaka michache ameporomoka. Ukimfuatilia, nimekupa mfano wa kijana huyo, alijiingiza kwenye vitu visivyofaa na amekauka. Maana yake roho hiyo ilimuotea malangoni. Alipoingia tu hiyo baraka imeshughulika na baraka yake. Ikiwa unanielewa sema haleluya. Usipojifunza kufanya vita na kinachokuotea kwenye malango yako ili kishughulike na baraka yako,
Kuporomoka ni lazima tu. Na ndio maana lazima unielewe mimi. Kwa sisi tunaofahamu hatunaga mashaka na wewe kubarikiwa, ila tuna mashaka mpaka lini? Maanake tunajua kuna roho, kuna watu, kuna waovu wanawaotea watu malangoni.
Anapoingia tu baraka
wanaanza kushughulika na ile baraka. Ndio nimekupa mfano. Unamwona kijana aliyekuwa mtulivu kabisa, unashangaa hii nguvu ya uzinifu ameitoa wapi? Pesa zote ambazo Mungu alimfungulia mlango sasa zinaenda kwa wamama, mafanikio yote yanapotea. Baada ya siku chache anarudi sifuri. Hakushughulika na kinachootea malangoni.
Kama unanielewa sema haleluya. Sijakusikia, inua sauti yako sema haleluya. Hiyo vita ya kwanza na kile kinachokuotea. Sikiliza, Mungu alimwambia Kaini, mbona sura yako imekunjamana? Ukitenda mema utapewa kibali. Lakini elewa Kaini, dhambi ipo mlangoni mwako inakuotea, na ujitahidi kuishinda, ila ipo wapi?
Mlangoni. Kama unanielewa sema haleluya. Na anamwambia huna budi kushinda. Na ilimshinda, ilimuotea mlangoni na ilimmaliza. Aliua mtu. Aliua mtu.
Mimi nikataka ujifunze sana lile neno dhambi ipo mlangoni inakuotea. Mungu anajaribu kukuonyesha vipo au wapo wanaokuotea kwenye malango yako. Biblia inaposema utabarikiwa uingiapo, unaweza ukaingia baraka fulani, lakini kama hujashughulika na kinachokuotea malangoni, anayekuotea malangoni, oh, elewa
saa inakuja hatutakuona na hayo mema. Maana anayekuotea malangoni anakuotea ili ashughulike
na hiyo baraka. Inua mkono kulia juu, sema leo kwa jina la Yesu aliye hai, yeyote na chochote kinachoniotea malangoni ili kuvuruga baraka yangu, leo kinaharibiwa kwa jina la Yesu aliye hai. Ni vita na roho ya upofu inayosababisha ushindwe kuitambua au kuiona milango yako ya baraka. Neno la Mungu linasema kwenye Kumbukumbu 28 mstari wa 6, utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa utokapo. Swali langu likawa,
kama huitambui milango yako utaingiaje? Utaitumiaje kuingia?
Utaitumiaje kutoka? Nikakwambia Biblia inafunua kabisa, kuna waovu watakupiga roho ya upofu na hautakuwa na uwezo wa kuitambua milango yako ya baraka. Nilikwambia kuna watu ni milango yako ya baraka na wako karibu na wewe kuliko unavyoweza kufikiri, lakini umepigwa upofu wa kuitambua milango yako, na ndio maana vitu haviendi. Nalikuonyesha kitabu cha Mwanzo sura yake ni 19 mstari wa 10 mpaka wa 11. Maandiko yanasema wale watu walioenda Sodoma na Gomora wakamuingiza Lutu ndani, na walipomuingiza Lutu ndani wakawapiga wale watu nje kwa upofu, na wale watu nje walipopigwa kwa upofu walihangaika
kutafuta mlango. Kama unanielewa sema haleluya. Sasa kuna watu wanadhani ulikuwa upofu huu, yani kipofu anayetembea kwa fimbo. No, macho alikuwa anaona ila mlango hauoni. Mungu alichotaka ujifunze pale ni kwamba unaweza ukapigwa upofu kwa namna za rohoni na usiione milango yako ya baraka. Yaani kuna mtu yuko karibu na biashara itakayomtoa kiuchumi, lakini hana uwezo wa kugundua, manake amepigwa upofu. Nimekwambia kuna mtu yuko karibu na mtu fulani ambaye Mungu amemwandaa huyu mtu awe mlango wake wa baraka, lakini bado unamchukulia kikawaida sana huyu mtu. Ni kwa sababu umepigwa upofu, hauna uwezo wa kugundua huu ni mlango wangu wa baraka. Ninyi watu kama tunasikizana, sema haleluya.
Nilikwambia kumbuka familia ya Yakobo. Mungu aonaye miisho kabla ya mwanzo aliruhusu Yusufu azaliwe ndani ya familia ya Yakobo. Elewa, Yusufu alikuwa mtoto wao, kaka yao, mdogo wao, lakini zaidi sana Yusufu alikuwa lango la Mungu kwao. Njaa ya miaka 7, chakula kiwepo. Sema haleluya.
Wao hawakuweza kuona hilo. Wanaona mdogo wetu kwa kiwango hata walimuuza.
Na walikomuuza Misri, siku moja Farao alisema tupate wapi mtu kama huyu? Baada ya mimi ni wewe, na ishu ya kupona njaa utashughulikia wewe. Yakobo na watoto wake walienda kununua chakula Misri, kwa sababu lango la kuwaponya walipigwa upofu wa kugundua. Leo ninanena kama nabii wa maisha yako, upofu wowote unaokuzuia kugundua malango yako ukuache kwa jina la Yesu aliye hai. Ukiwacha kwa jina la Yesu aliye hai. Ukiwacha kwa jina la Yesu aliye hai. Sema leo, bado hujaomba, leo upofu wowote ulioachiliwa juu yako unaonizuia kufahamu malango yangu ya baraka, upofu leo unaharibiwa kwa jina la Yesu aliye hai. Ninataka uelewe, utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa utokapo. Alafu Biblia inasema kwenye Isaya 60:11, malango yako yatakuwa wazi daima. Ikiwa unanielewa sema haleluya. Lakini kwenye Ufunuo anasema nimekupa mlango ulio wazi mbele yako na hakuna awezaye kuufunga. Mimi nikakuambia inawezekana yote haya yanaendelea kwako, lakini swali ni je,
unaitambua wewe hiyo milango yako ya baraka?
Unaitambua milango yako ya baraka? Wewe unaishi maisha ya kubahatisha kwa sababu mwingine anauza vitenge anafanikiwa, na wewe unajaribu vitenge na hauoni kufanikiwa. Unaachana na vitenge unauza mazao, hauoni kufanikiwa. Unaachana na mazao unauza matunda. Maana yake hautambui mlango wako wa baraka. Wamekupiga upofu kwa namna za rohoni, unashindwa kuitambua milango yako ya baraka. Na maadamu huitambui, utaitumiaje kuingia au kutoka? Ikiwa tunasema sema haleluya.
Na kitabu cha Mwanzo kimeweka wazi, walipigwa upofu na hawauoni mlango. Mlango ulikuwepo pale karibu na wao, ila wanapita hawauoni. Utashughulikiwa kwa roho ya upofu
na watakusababisha ushindwe kuitambua milango yako ya baraka. Na nimekwambia wengine ni watu, lakini mpaka leo kwako ni watu wa kawaida sana, na wakikuweza hapa, yani wewe hauna uwezo wa kuigundua milango yako. Maana Biblia inasema kwenye kitabu cha Isaya 11, na malango yako yatakuwa wazi. Maanake unayo malango yako, lakini my question is, una uwezo, unaifahamu wewe milango yako? Una uwezo wa kuitambua milango yako? Ndio nakuambia lazima ufanye vita na yoyote anayekupiga upofu na kukusababisha ushindwe
kuitambua milango ya baraka. Na nimekwambia mingine iko karibu na wewe kuliko unavyoweza kufikiri.
Nikakwambia vita ya nne, vita ya tatu, vita ya tatu, vita na muovu yoyote anayemiliki mlango wako wa baraka. Vita na muovu yoyote anayemiliki malango yako ya baraka. Maandiko yanasema malango yako yatakuwa wazi daima, alafu watu watakuletea baraka wakipita kwenye malango hayo, wakiongozana na wafalme wao. Nikakwambia hivi, hayo malango yako unayamiliki? Maana Biblia inaonyesha kuna uwezekano mwingine akamiliki milango ya mwingine. Elewa hiyo. Hivyo waovu wanachokifanya ili wazuie wewe kuona mema, wanaimiliki milango yako ya baraka. Badala ya wewe kutumia zile baraka, anayemiliki mlango wako wa baraka ndiye atakaye au ndiye anayetumia baraka zinazopita kwenye malango yale. Je, Biblia inaposema kwenye Isaya 11, utabariki, malango yako yatakuwa wazi. Mungu anaposema nimekupa milango iliyo wazi,
unaimiliki wewe. Ni watu wa Mungu, kama tunasema sema haleluya. Na Biblia inaonyesha inawezekana mwingine akamiliki milango ya mwingine. Nikakupa mfano wa mfanyabiashara, nikataka uelewe hivi.
Si lazima ukianza biashara mahali watu wote wa mji ule waje kununua kwako. No! Ikiwa kweli Mungu amefunua kwamba biashara hii ni lango lako la baraka, kuna watu Mungu atawaandaa mahali pale ndio watafanya biashara na wewe. Nikikwambia siku moja inakuja, hawa watu wanafanya biashara na mwingine, wamekuacha sasa, wanafanya biashara na mwingine anayefanya biashara kama ya kwako. Wewe unasemaje? Unasema amechukua wateja wangu au wateja wangu wamehama. Usisahau wale watu walipokuwa wananunua kwako walikuwa ni milango yako ya baraka. Ikiwa tunasikizana, sema haleluya. Wanapokuwa wameenda kufanya na mwingine, maana yake mwingine sasa
anamiliki milango yako ya baraka. Punga mkono wako juu kama tunasikiliza.
Na Biblia inakubali ya kwamba kuna uwezekano kabisa ya mwingine akamiliki milango ya baraka ya mwingine. Mwanzo 22. Mwanzo 22. Mwanzo 22 mstari wake ni ule pale wa 15 mpaka wa 17. Malaika wa Bwana akamwita Ibrahim mara ya pili kutoka mbinguni, akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili, wala hukunizuilia mwanao wa pekee, hakika katika kukubariki nitakubariki, na katika kukuzidisha nitakuzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga uliopo pwani. Na uzao wako, angalia kipengele cha mwisho mstari wa 17, na uzao wako utamiliki mlango wa adui zao. Manake huu mlango sio wa watoto wa Ibrahimu, huu mlango ni wa wale adui za watoto wa Ibrahimu. Ila Mungu anasema watoto wa Ibrahimu watamiliki milango. Manake Mungu anajaribu kukuonyesha mlango wako wa baraka unaweza ukamilikiwa na mwingine. Ninanena kama nabii wa maisha yako, yoyote anayemiliki milango yako ya baraka, aachie mchana wa leo kwa jina la Yesu aliye hai. Aachie kwa jina la Yesu aliye hai. Piga kelele, sema leo. Omba, sema leo. Yeyote anayemiliki milango yangu ya baraka, achia, achia. Jana nikakupeleka vita ya nne, ni vita na aliyekaa kwenye malango yako ili kukuzuia kuufungua
mlango wako wa kuingilia.
Vita na aliyekaa kwenye mlango wako ili akuzuie. Yani yeye anafanya vita na wewe, anakuzuia wewe kuhakikisha ya kwamba hautaweza
kuufungua mlango wa kuingilia.
Nilikuonyesha Kumbukumbu ya Torati 28:6, utabarikiwa uingiapo. Lakini kitabu cha Isaya 60:11, malango yako yatakuwa wazi. Hakunaga kuingia ikiwa mlango umefunga. Ikiwa tunasikiliza anasema haleluya.
Baraka yoyote ulionayo manake uliingia,
na uliingia kwa sababu mlango upo wazi.
Sema haleluya. Sasa ufalme wa giza utaplanti mtu fulani, roho fulani, kitu fulani,
na hii roho huyu mtu anakuzuia wewe kufungua malango, na ni mpaka ufungue mlango ili uingie. Yani zile baraka ambazo mpaka leo umetamani kuwa nazo, umetia bidii kuwa nazo, lakini haujaona kuwa nazo, tafsiri yake nyingine bado haujaingia hiyo baraka. Utabarikiwa uingiapo. Na utawezaje kuingia ikiwa mlango umefunga? Na ufalme wa giza umeweka roho fulani, watu fulani, wao kazi yao ni moja, kuhakikisha
hautafungua mlango.
Simama juu, sema leo kwa jina la Yesu aliye hai. Pia sema leo kwa jina la Yesu aliye hai. Yeyote anayenizuia, yeyote anayenizuia kufungua mlango wa kuingilia baraka hii, anaharibiwa leo kwa jina la Yesu aliye hai. Omba, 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 shusha. Yeyote anayezuia wewe kufungua mlango wa kuingilia, fanya vita na yeye tena. Vita ya tano
Ninafundisha vita 13, lakini kwa neema ya Mungu nitapiga vita 6, na kama nilivyokueleza zingine utazikuta kwenye jarida. Vita ya tano malangoni mwako. Unataka kuona kubarikiwa? Elewa baraka ziko malangoni, na kuna vitu lazima uvipelekee vita ili uweze kuona malango yako yanaachia baraka. Vita ya tano, Kumbukumbu la Torati 28:6, utabarikiwa uingiapo. Vita ya tano ni hii hapa, vita na aliyekaa mlangoni mwako, aliyekaa kwenye mlango wako wa baraka ili kukuzuia kuingia. Okay. Angalia Isaya 60:11 inasema malango yako yatakuwa wazi. Lakini unapoangalia kitabu cha Ufunuo pia kinasema nimekupa mlango ulio wazi mbele yako. Na Biblia inakubali hautafungwa. Sasa ikiwa malango yako yatakuwa wazi, na Biblia inasema Mungu amekupa milango iliyo wazi mbele yako. Lakini usisahau Biblia hiyo hiyo inasema issue sio milango kuwa wazi. Ikiwa tunachezana sema haleluya. Issue ni mlango upo wazi na wewe unaweza kuingia. Maana ni jambo moja mlango kuwa wazi, na ni jambo lingine mtu kuwa na uwezo wa kuutumia mlango ulio
wazi. Punga mkono wako juu kama unanielewa vitu nafundisha.
Sasa vita ya tano ni vita na yule ambaye anakuzuia kuingia. Hii maana yake milango yako ipo wazi, lakini yeye anazuia wewe kuingia. Ni lazima umpelekee vita. Ikiwa tunasikizana sema haleluya.
Vita na anayezuia kuingia. Na kuna watu ni ukweli malango yao yapo wazi, lakini unajiuliza how? Kwa nini unashindwa kuingia hii baraka? Milango ilikwisha funguka.
Ni kwa sababu ipo roho, yupo mtu aliyepandwa na kazi yake huyu
ni kukuzuia kuingia.
Simama juu, sema leo kwa jina la Yesu aliye hai.
Piga yako bega, mwambie wapeleka vita waombe hivyo, mwambie. Kama unanielewa sema haleluya.
Toa chako sema leo kwa jina la Yesu aliye hai. Yeyote aliyekaa kwenye mlango wako, mlango wa baraka hii, ili kunizuia kuingia, anaharibiwa leo. Dondoka, dondoka, dondoka leo.
Umewahi kujiuliza? Unajua, unaweza ukamwangalia binti ana sifa zote za kuolewa na haolewi. Amesoma, anampenda Yesu, kila kitu. Maana yake nini? Lango lipo wazi, lakini yupo aliyesimama mlangoni, hakuna kuingia. Ni jambo lingine kabisa. Mimi naonaga Wakristo wanasema Mungu nifungulie mlango. Mwambie jirani yako, unaombaga Mungu akufungulie mlango. Unaweza kuingia. Hivi unajua kila mlango Mungu anaokufungulia, mara moja ufalme wa giza unaenda kusimama kwenye mlango ulio wazi. Kama unanielewa sema haleluya. Mlango ni kweli upo wazi, lakini mara moja waovu wanachofanya, milango yako yote iliyofunguka, uelewe wanapeleka kitakachokuzuia. Kwa ni ukweli unaweza ukaja na mlango uko wazi, lakini shida inakuja kuingia. Ni mpaka upeleke vita na aliyesimama malangoni ili kukuzuia kuingia. Sio issue ya kufungua milango. Mlango upo wazi, lakini yupo aliyesimama malangoni ili kukuzuia kuingia. Leo ninanena kama nabii wa maisha yako, yoyote aliyesimama malangoni adondoke jina la Yesu aliye hai.
Na watu hawaelewi hivi vitu.
Yaani kuna watu milango iko wazi ila hawajashinda vita ya kumshusha aliyesimama malangoni ili kukuzuia kuingia. Unajua maombi mengine unayoomba unayarudia. Mlango ulishafunguka, acha kuomba mlango kufunguka, ila
peleka vita
kwa kilichokusimama mlangoni ili kukuzuia kuingia.
Kama tunasikilizana sema haleluya. Sijakuelewa sema haleluya. Piga kelele sema leo. Piga kelele sema leo. Yeyote, chochote, rohoni na mwilini kilichosimama kwenye lango langu, lango la baraka hii lililo wazi, anaharibiwa kwa moto, moto, moto.
Endelea kuomba, shusha, mshusha aliyekaa mlangoni, shusha aliyekaa mlangoni. Omba, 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 omba. Bado hujaomba, usimjali jirani yako. Wewe inua sauti yako, shusha yeyote, piga roho yoyote iliyokaa kwenye lango lako leo kwa jina la Yesu aliye hai. Yeyote, yeyote aliyekaa kwenye lango lako, lango la kuingilia baraka hii leo, leo, leo anang'olewa. Ng'oka, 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 ng'oka leo. Ole wake mfanya biashara aliyekaa kwenye lango lako. Ole wake yoyote kwenye ukoo wako aliyekaa kwenye lango lako la kuingilia, anang'olewa kwa jina la Yesu aliye ng'olewa kwa jina la Yesu aliye anang'olewa kwa jina la Yesu. Piga na kibega, mwambie ni jambo lingine mlango kuwa wazi, na ni jambo lingine kuingia kwenye mlango. Kila mlango ambao Mungu anakufungulia wa baraka, elewa shetani ataplanti kitu kwenye ule mlango ili kukuzuia kuingia, na utabarikiwa uingiapo. Sema haleluya. Leo kama Jehova Mungu wangu ashusho yeyote na chochote kilichokaa kwenye mlango wako wa baraka hiyo, na ndio maana mpaka leo hujaingia baraka hiyo, kinang'olewa kwa jina la Yesu aliye ng'olewa kwa jina la Yesu aliye kinang'olewa kwa jina la Yesu aliye ng'olewa kwa jina la Yesu. Mungu sio dhalimu kiwango hicho. Maombi yote uliyoyaomba bado hajafungua mlango. Na unamwona mtu anasema mlango hujanifungukia. Piga na yake bega, muulize kivipi? Kivipi? Mlango umefunguka ila haujapeleka vita kwa aliyekaa mlangoni
ili kukuzuia kuingia. Sema haleluya. Na ni mpaka umpeleke vita
aondoke mahali pa kuingilia. Hebu kaa chini, angalia Ezekiel. Nikupe andiko lingine utanielewa. Ezekiel. Angalia Ezekiel 11. Angalia kwa makini Ezekiel 11. Na mstari wake ni ule pale wa kwanza. Ezekiel 11 mstari wa kwanza. Maandiko yanasomeka hivi: tena roho ikaniinua ikanileta hata lango la upande wa mashariki wa nyumba ya Bwana linaloelekea upande wa mashariki. Na tazama, mahali pa kuingilia palango walikuwako watu 25.
Oh, Mungu wangu akusaidie. Watu 25 wapi? Watu 25 wapi? Mahali pa kuingilia. Napenda hilo neno.
Anasema watu 25 wamekaa mahali pa kuingilia.
Nadhani mchezo. Eti lango limekufungukia. Kuna wenye nguvu 25 mlangoni, na wewe hauna maarifa kuwapelekea vita. Kama unanielewa sema haleluya.
Anasema mahali pa kuingilia wamesimama watu 25. Ni mahali pa kuingilia. Unadhani kama ni mahali pa kuingilia na wameweka mtandao watu 25, kwa nini wamekaa mahali pa kuingilia? Ni ili kusiwako kuingia.
Simama juu, nenda kwa watu saba, mwambie kama wewe uelewi mimi naelewa.
Nenda wawe saba, mwambie pokea roho ya kuelewa. Juu ya hiyo baraka yako wewe, wangapi wamekaa mahali pa kuingilia? Wangapi wamekaa kwenye mlango wako wa kuingilia? Leo sijali wako 25, sijali wako 100, aliye ndani yako ni mkuu kuliko wao. Wanadondoka kwa jina la Yesu aliye. Dondoka jina la Yesu aliye. Wanadondoka jina la Yesu aliye.
Mahali pa kuingilia.
My bishop, mahali pa kuingilia.
Una fight watu 25.
Ha. Oh, simama juu, acha kuwa mlegevu legevu.
Mwambie jirani yako ndio maana hujaingia. Watu 25. Endelea kusoma Biblia yako. Anasema mmoja ni Pelatia, yani alimgundua mmoja. Amekaa wapi? Mahali pa
kuingilia hiyo baraka. Kama kuna mtu anaelewa aseme haleluya.
Tunapiga mmoja baada ya mwingine leo. Nasema tunapiga mmoja baada ya mwingine leo. Ikiwa ni mahali pako pa kazi, ofisini kwako na kwenye lango lako la promotion, haijalishi wamekaa wangapi, wanadondoka kwa jina la Yesu aliye. Nasema wanadondoka kwa jina la Yesu aliye. Wanadondoka kwa jina la Yesu aliye. Piga jirani yako bega, mwambie kumbe wanakaaga mahali pa kuingilia.
Ole wako wewe unajisifu mlango wangu umefunguka. Ni jambo lingine mlango kufunguka. Lakini nani amekaa kukuzuia kuingia?
Anasema watu 25, alafu anaendelea kusema nilimuona katikati yao, nalimuona Yaazania mwana wa Azuri na Pelatia mwana wa Benaya, nao ni wakuu wa watu.
Wamekaa mahali pa kuingia. Anasema niliwagundua wawili, 23 siwajui. Mimi leo sijali ni unaowajua au siwajui. Nasema mimi sijali unawajua au wajui.
Waliokaa mahali pawe kuingia hiyo baraka wadondoke kwa jina la Yesu aliye hai. Dondoka jina la Yesu aliye hai. Simama juu, sema leo. Piga kelele leo. Yeyote, yeyote, yeyote aliyekaa mahali pa kuingilia baraka hii, dondoka, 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 dondoka leo. Omba, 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 wang'oe, wang'oe. Sema kwenye mstari wa 4, basi toa unabii juu yao. E mwanadamu, toa unabii juu yao. Mstari wa 13, ikawa nilipotoa unabii, Pelatia mwana wa Benaya akafa. Na mimi sijali asubuhi ya leo, maadamu wamesubutu kukaa mahali pa kuingilia baraka hiyo, oh, waondoke kabla sijaanza anza anza anza. Yoyote aliyekaa kwenye mlango wako aondoke kabla sijaanza anza anza. Yeyote aliyekaa kwenye lango la mwanao aachie kabla sija. Shughuli ni moja tu kwa aliyekaa malangoni adondoke. Anasema Mungu akamwambia toa unabii, wapelekee vita, wapelekee moto. Na nilipopeleka Pelatia akadondoka. Mimi sijali leo, wadondoke, ingia baraka yako. Wadondoke, ingia baraka yako. Wadondoke wewe, ingia baraka yako. Akadondoka Pelatia na akafa. Alafu Mungu ajali, sema haleluya. Kwa hivyo leo ni mchana wa mtu fulani kudondoka ili mtu fulani aingie baraka. Na nasema mimi sio wa kwanza, Mungu ndio wa kwanza. Hatuwezi tukaangalia watoto wako wanazeekea nyumbani kwako. Hatuwezi tukaangalia bidhaa za biashara zinaoza dukani kwako. Hauwezi ukafanya kazi miaka 11 no promotion. Aliyekaa mahali pa kuingilia baraka hiyo adondoke kwa jina la Yesu aliye. Dondoka kwa jina la Yesu aliye. Dondoka kwa jina la Yesu aliye. Piga kelele sema leo. Piga kelele sema leo. Leo yeyote aliyekaa malangoni, dondoka, dondoka. Endelea kuomba, piga, piga, peleka vita, endelea kupiga, endelea kuwatabiria, wapelekee mioto, endelea kuomba. Unabii Pelatia akadondoka, endelea kuomba. Imetosha, imetosha, imetosha. Mimi nataka tupeleke mioto kwa waliokaa malangoni. Yaliyobaki utasikia siku nyingine. Tafuta jarida kaendelee kujifunza mwenyewe. Malizane naye sasa sasa. Ni lazima tumalize naye muda huu. Oh, wakati wa kucheza cheza na wana wa Mungu sio huu. Biblia inasema usimguse mpako mafuta wa Bwana.
Inawezekanaje umelipa gharama kubwa namna hii, alafu yuko aliye stand kwenye mlango ulio wazi na anakupinga kuingia? Sema e Jehova, pesa chako yawe upako wa kuwadondosha, upako wa kuwadondosha waliokaa mahali pa kuingilia baraka hii.
Funika macho, nataka uwe unaziona hizo baraka zako. Yes. Hii ni baraka umeingoja muda mrefu sana. Leo Mungu anakufunulia, sio rahisi namna hiyo. Anasema watu 25. Na maana moja ya kitu, jifunze kuwa na umoja na wana maombi. Jifunze kuwa na umoja na watu wa Mungu. Maana anaposema watu 25 manake ni mtandao. Sema haleluya. They are 25. Mahali pa kuingilia baraka hiyo. Manake wamezamiria kweli kweli. Kama unanielewa sema haleluya.
Manake ni mtandao wa waovu. Wewe unadhani unashindana na yule mganga mmoja, ni mtandao. Lakini na sisi leo kwa umoja, maombi ya mapatano, tunashambulia kwa mapatano, Yesu akiwa katikati yetu, jeshi la malaika likiwa pamoja na sisi.
Sipojua hizi siri. Sio point nyingine ambayo nimekunyima kidogo. Utabarikiwa utokapo. Ili Israeli abarikiwe asali na maziwa, atoke Misri. Kama unanielewa sema haleluya. Aingie Kanani. Alifanya vita wakati wa kuingia. Wayebusi, Waperizi walikuwa wanazuia kuingia. Lakini alifanya vita na Wamisri ili atoke. Utabarikiwa utokapo. Maandiko yanakuonyesha Mungu aliua wazaliwa wa kwanza wote Misri. Maana wazaliwa wa kwanza katika roho ndio waliokaa kwenye milango ya Israeli kutoka. Ndio maana viwavi waliletwa, maji yaligeuzwa damu, bado watoki. Mungu akamwambia Musa, utaona, utaona usiku mnatoka. Wazaliwa wa kwanza wako mlangoni. Walichinjwa wote, nguvu ilikuwa kwa wazaliwa wa kwanza. Na walipodondoka mpaka Farao, Farao mwenyewe akamwambia kina Musa, nendeni haraka, nendeni. Kama unanielewa sema haleluya. Kwa sitaki uwe na wasiwasi, maana watu wanasema apostle bwana, apostle gani huyu anachinja watu? Yes. Yes. Wala mimi sijifichi. Upuuzi huo mimi ndio siutaki. Alafu ndio anointing yangu. Kwa wewe kama anointing yako ni kuwahubiria watu wawe na imani, endelea. Ila mimi na shetani ya juu nikikutana naye, mimi najua ataniponda kisigino, mimi naponda kichwa. Hamnaga urafiki. Kwa mimi usinialike kanisani kwenu kama haya mambo huyawezi. Kama unanielewa sema haleluya. Ukinialika nikipiga, sikiliza, watu 25. Muulize ndani yako wewe ni wangapi? Sasa bahati mbaya watu wanafanywa kwa siri. Biblia inasema Mungu akamuinua Ezekiel katika roho. Sema haleluya. Vile vitu hakuwaona akina Pelatia kwa macho haya. Kwa macho haya ni watu wakuu, wanamuongoza, ni wakuu wa wilaya, ni watendaji, ni wenye viti. Kwa macho haya. Mungu akampeleka katika roho. Ambia waone hao wenda wazimu wako mahali pa kuingilia, ndio maana watu hawaingii baraka. Alafu Mungu akamwambia uwapelekee unabii. Toa unabii wadondoke hao. Kama unanielewa sema haleluya. Biblia inatuambia nilipotoa unabii Pelatia akafa. 24 ilikuwaje? Nitakufundisha siku nyingine. Si anasema alipotoa unabii alikufa Pelatia. Kwa walibaki wangapi? Nitakufundisha siku nyingine. Leo ishia hapo hapo. Peleka unabii wadondoke mara moja. Ila walidondoka Pelatia peke yake. Unadhani kwa nini alipotoa unabii walidondoka Pelatia peke yake? Shule ya siku nyingine.
Inua mikono juu, sema ee Yahweh, upako wa kuwaondoa mahali pa kuingilia. Sema ee Jehova, ule upako wako wa kuwaondoa mahali pa kuingilia uwe juu ya maisha yangu. Omba kwa sauti kuu, upako wa kumwondoa aliyekaa mahali pawe kuingia baraka hiyo. Mwanamke yoyote, mwanaume yoyote aliyekaa Rohoni na mwilini, mahali pa mimi kuingia baraka hii leo, leo anaharibiwa kwa moto. Endelea kuomba, peleka vita hiyo na Yesu aliye hai. Roho yoyote inayonizuia kuingia baraka hii leo, leo roho hiyo inaharibiwa kwa moto, moto, moto. Endelea kuomba, piga roho yoyote iliyopandwa mahali pa kuingilia, inayokuzuia kuingia, inayokuzuia kuingia. Haribu roho hiyo, haribu roho hiyo. Inua sauti yako, endelea kuomba, endelea kuwaondoa malangoni. Yes, yes, msaidie huyo, msaidie huyo, msaidie huyo. Endelea kuomba, endelea kupiga. Shindana na roho hiyo, shindana na roho hiyo. Imekaa mahali pa kuingilia, inakuzuia kuingia. Iondoe mahali pa kuingilia, itoe mahali pa kuingilia, iondoe na Yesu aliye hai. Yeyote aliyekaa mahali pa wanangu kuingia baraka hiyo, mahali pa ndugu yangu kuingia baraka hiyo, leo, leo anaharibiwa kwa moto. Endelea kuomba, saidia watoto wako, saidia mume wako, mke wako, saidia mzazi wako.